Mtazamaji unayetazama kwenye television, ukiwa pale nyumbani, Facebook, YouTube, tunakuletea mgeni wetu, tumemngoja kwa muda mrefu, ametutembelea ikiwa mama askofu wa Jerusalem Christian Church mzima. Leo hapa Afrikana, najua atakubariki na hata atakuinua. Huenda kuna mambo ilikuwa inakusumbua, baada ya mkutano Bwana atakutembelea. Ufungue moyo wako, kubali aseme na wewe na kila kitu kitakuwa sawa. Milango iliyofungwa itafunguliwa. Wewe mgonjwa, baada ya mahubiri ujiandae sasa, uguze tu television, uguze hata simu, basi nguvu za Mungu zitakuwa zinatembea na Bwana atatubariki. So ni nafasi yangu kukaribisha mama askofu ndani ya nyumba hii. Basi andaa mkono wako vizuri ninapokaribisha mama askofu, andaa mkono sawa sawa. Tutapiga shangwe na vigelegele, utasimama na mama, sijasema usimame, ngoja kwanza, fuata maagizo. Nimesema ujiandae. Shangwe na vigelegele ya mwisho utasimama, tutakuwa tunaletewa mama askofu. Na wewe mwenye unatazama pia utasimama. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Wewe andaa vizuri sasa ya saba. Haya, ya saba. Piga vigelegele. Shangilia. Karibu mama askofu. Piga mpaka songea madhabahuni. Piga mpaka hike. Piga. Wewe. Shangilia kwa mama yetu. Karibu mama.
Asante sana, asante. Waliokalia madhabahu ya Bwana, ofisi ya mission, viongozi, pastors, region, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Watoto wa Mungu, watoto wa Jerusalem, na msalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sema haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka niingie kwa mambo ya Biblia. Na nitaongelea tu jambo moja kwa sababu ya saa. Tuko na mambo yenye tunataka tufanye, tuongee na viongozi. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Na nitaongea kwa jambo moja kuhusu maisha. Bwana asifiwe. Kuhusu maisha. Unaweza kujiingiza kwa maisha magumu bila wewe kujua. Bwana asifiwe. Ama mtu anaweza kuingisha kwa maisha magumu ama maisha yenye wewe haujui. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuingishwa kwa maisha, unaweza kuwa na rafiki yako na akuletee zawadi. Na hiyo zawadi amekuja sana, ameweka kwa makaratasi. Na makaratasi hiyo inameremeta na ni nzuri sana. Wakati atakupea hiyo zawadi, utapika sande hata mara 10. Na hujaangalia ni kitu gani ambayo kiko ndani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyo rafiki yake ataondoka akienda, utarudi kuangalia ni zawadi gani ambayo rafiki yangu ameniletea. Bwana asifiwe. Utapata hiyo zawadi hata sio yenye unaweza fanyia kitu. Na umepiga asante, asante, asante. Mpaka utasikia roho yake ikisema, hey, na huyu alikuwa ananijaribu ama ilikuwa namna gani? Bwana asifiwe. Na huyo rafiki naye ataona utatumikia hiyo zawadi na saa nyingine hutatumikia. Kwa sababu ama kama ni nguo, atatembea aone hata hujavaa hiyo nguo. Siku moja atakuuliza, nilikuletea zawadi na sioni kama unatumia. Na saa nyingine hiyo nguo wakati ulienda kuvaa inaenda mrefu, ingine sijui iko aje, alafu ukachukua tu hiyo nguo na ukaweka hapo. Na huwezi enda kumwambia hiyo nguo ambayo umeniletea sio mzuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukienda kumwambia alikuvunja roho, na wewe pia utamfanya nini? Utamvunja. Bwana asifiwe. Wakati wa rafiki yake atakuwa anatembea polepole, akikuja kutembelea atapata kama iko hapo kwa matandiko ya watoto ambao unatandika, unawatandikia. Akienda pia utakuwa umefanya nini? Umemvunja. Nipelekea zawadi Hata hakutumia, ameweka kwa matandiko ya watoto, watoto wanalalia. Wakati ataenda utakuwa umemkunja roho. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo maneno inamaanisha unaweza kujiingisha kwa madhabahu ambao wewe mwenyewe hujui ni madhabahu ya aina gani. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kabla sijanena hayo madhabahu, taka mtu aniangalie kitabu cha Mambo ya Walawi 17 kuanzia 6 mpaka 10. Nani amepata?
Mambo ya Walawi 17:6 mpaka 10. Nasema, naye kuhani atainyunyiza damu yake juu ya madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, na kuyatekeleza mafuta yake yawe harufu njema mbele za Bwana. 7. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao hufuata ili wafanye usherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Nawe utawaambia mtu awaye yote katika nyumba ya Israeli au miongoni mwa wageni wanaokaa nao, atoaye sadaka ya kuteketezwa au dhabihu, wala haileti mlangoni pa hema ya kukutania ili aisongeze kwa Bwana, basi mtu huyo atatengwa na watu wake. 10. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao atakayekula damu ya aina yeyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Bwana bariki maandiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Unaweza enda kuinamia madhabahu, utoe sadaka yako kwa madhabahu ambao haistahili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu astahili. Unaweza enda kutoa sadaka kwa madhabahu ya majini, kwa madhabahu ya waganga, kwa madhabahu ya ushirikiana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitaka kuenda kutoa hiyo sadaka, hautajua ni sadaka gani ambayo unaweza enda kutoa. Utapata mganga amesimama pale na kweli umebeba sadaka ya kumleta. Mtu amekwambia kuja nikupeleke kwa muombaji, na saa hii leo waombaji wote wamechukua Biblia wameweka kwa meza. Waganga wote. Bwana asifiwe. Ukiingia kwa mlango ya waganga utapata Biblia kwa meza. Bwana asifiwe. Watasema ni waombaji na sio waombaji. Wakati huyo mganga ataanza kutoa mambo yako ama kutoa unabii wako, Bwana asifiwe, hataleta kiti ya miguu tatu akukalishe mahali kwa giza. Bwana asifiwe. Hatasema mambo yake na hiyo vibuyu yake. Bwana asifiwe. Na anakwambia nataka nikupee kitu fulani. Hii kitu ndio itakulinda maishani mwako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati atakupea, atakwambia hii inatoka na shilingi 20,000. Si utatoa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sema haleluya. Si umetoa sadaka, umeinamia madhabahu ya ubaya. Bwana apewe sifa. Umeinamia madhabahu mbaya ambayo imekula sadaka yako na itakufanya umaskini utakufuata, shida zitakufuata, utahangaika, utapiga tabu kwa sababu ya hayo madhabahu. Shida yako haitaisha tena, utarudia huyo. Tamwambia ai, hata wakati nilienda sikuona nafuu. Atakwambia oh, hukufanya vile nimekuambia. Bwana asifiwe. Tena atakupea kijiti kingine, anakuambia kinatoka na shilingi 5,000. Utatoa. Madhabahu ya laana, madhabahu isiyoweza kukubariki, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya majini Ndio unamalizia sadaka na pesa kwa hao watu, lakini kwa kanisa la baba yangu, mama yangu, huwezi toa pesa kama hizo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya sadaka ya kanisa ikifika, Bwana asifiwe. Unatoka na shilingi 5 unaleta kwa madhabahu ya utakaso, madhabahu ya baraka, madhabahu inafungua, madhabahu ya utajiri. Unatoka na shilingi 5 unakuja nayo, lakini shilingi 25,000 umewacha kwa madhabahu ya laana. Bwana asifiwe. Hata wakati mhubiri anasema uamini, tunataka kuomba baraka iteremke kutoka mbinguni, wewe ndio wa kwanza kuamini na sadaka ya shilingi 5. Bwana asifiwe. Utapona. Nakwambia ndugu yangu, nakwambia dada yangu, umejilaani. Hata ukitembea dunia yote hutapata uponyaji. Bwana asifiwe. Hata ukitembea mahali popote, hata ukitembea, hata ukitoa nguo zote, hutabarikiwa hata siku moja. Bwana asifiwe. Utahangaika maishani mwako, boma yako litahangaika, jamii yako itahangaika, shida itakukula, magonjwa itakukula, kwa sababu umedharau madhabahu ya baraka, umepotelea kwa madhabahu ya shida. Bwana asifiwe. Madhabahu yenye waganga wamejenga, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya laana ambayo haiwezi kukubariki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewacha baraka, umewacha madhabahu ya Mungu, umewacha madhabahu ya utakatifu, umewacha madhabahu ambayo inaweza kukuinua, madhabahu ambayo inaweza kubariki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe uko mmoja hapa ambao unainamia majini, ambao unainamia mambo ambayo huyaoni, dada yangu, kuanzia lengo nenda uachane nayo mambo ambayo unafanya. Rudia Mungu, ita Mungu akae ndani mwako, ita Mungu akufundishe, ita Mungu atembee na wewe, ita Mungu akuonyeshe njia. Bwana asifiwe. Kwa sababu umepotea njia ya Mungu, umepotea njia ya utakatifu, umepotelea kwa laana, umepotelea kwa watu ambao hawajui Mungu. Mungu anasema atakumaliza pamoja na jamii yako, atakumaliza pamoja na nyumba yako, atakumaliza na vyote ambao uko navyo, kwa sababu umemwasi. Bwana asifiwe. Amekupea uzima wa bure, anakuamsha usiku na mchana, unatembea, unakula, lakini ukifika kumshuhudia hutamshuhudia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mambo yako ni kumlaani, mambo yako ni kumchukia, mambo yako ni kutembea na kujigamba na kujidai, lakini hamjui. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, dada yangu, mama, wachana na madhabahu ya ushirikiano, ya ushirikina. Fuata madhabahu ya Bwana. Bwana anaokoa, Bwana anainua, Bwana anajenga. Hata ukiwa na shida aina gani, Bwana atakuokoa. Unawacha kanisa la Mungu linahangaika, unawacha watoto wa Mungu wanahangaika, unawacha wahubiri wanahangaika, lakini unabeba pesa unapeleka mahali ambapo huwezi pata hata uponyaji. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko na ushirikiano na Mungu. Tukikuombea kwa Bwana, Baba atashuka na atatenda. Tukiomba jambo lolote, Baba atakutendea. Hata wakati ambao unafikiria hutaweza, lakini Yesu atafanya utaweza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuokoa kutoka mavumbini, atakupandisha juu, kwa sababu umempenda, kwa sababu umemjua, kwa sababu unafanya kazi yake. Bwana asifiwe. Biblia inasema usipowachana na mambo kama hayo, Bwana atakukatalia mbali. Bwana asifiwe. Bwana atakutema, Bwana atakuacha na utahangaika maishani mwako siku zote za maisha yako. Nyumba yako yote itateketeza na hutajua ni nini. Watoto wamesoma, umesomesha, lakini hata watoto wakikupea pesa unapeleka kwa madhabahu ya ushirika. Bwana.
Madhabahu yasiyo mazuri. Nisomee hiyo kiwazi ya 10.
Mstari wa 10 nasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao atakayekula damu ya aina yeyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unasikia vile Biblia inasema, mtu ambaye atakula damu hiyo, Mungu atamkataa. Utakataliwa mbali. Bwana atakukunjia uso. Hutamuona, hutamuita, na hata kukaribia. Atakuacha kwa mateso, utahangaika, utasumbuka maishani mwako. Bwana asifiwe. Kwa sababu umemwasi. Ni nani ambao ako hapa ambao anachukua pesa yake anaenda kumwaga kwa maji? Bwana asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ukiipeleka, hakuna mahali unaenda dada yangu, hakuna mahali unaenda ndugu yangu, hakuna mahali utaenda, pamoja na jamii yako yote utaangamia, na Bwana atakukunjia uso. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Yesu anakuja na anakuonya mapema. Kama ni wewe mmoja unafanya mambo kama hayo, wachana nayo. Wachana nayo. Mungu anaenda kukutema. Hata uhai ambao unatembelea, amengoja wewe utubu, lakini hautubu. Bwana asifiwe. Amekupea dakika chache sana za kumwendea. Bwana asifiwe. Hakuna mlango hata ndani ya kanisa, lakini unabeba shilingi 20,000, 30,000 unapeleka kwa madhabahu mabaya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na hayo mambo. Bwana anakuita. Ako kwa mlango anagonga. Usikie sauti yake. Umfuate, ufanye naye kazi, akuinue, akutoe mahali umezama, akuweke mahali pazuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahangaika na magonjwa kila siku. Hata ukulali, hata ukunywi. Uko na pesa lakini haifanyi kitu. Bwana asifiwe. Watoto wamepata kazi lakini hakuna kitu ambayo unafanya, kwa sababu umekosa kujua hizo pesa unataka ufanyie nini. Bwana asifiwe. Unaendea watoto wa wenzako kwa waganga, kuharibu nyumba za wenzako, kuharibu watoto wa wenzako. Hutaki kuona wakisoma, hutaki kuona wakienda mbele, hauwezi lala. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakuonya kuanzia leo, wachana na hiyo mambo. Shika njia ya Mungu, tembea na Mungu. Mungu naye atakuokoa, Mungu naye atakujenga, Mungu naye atakupandisha. Damu yake Yesu Kristo ina uwepo, damu yake Yesu Kristo ina uwezo. Bwana atakunyunyizia damu yake na utachipuka tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mti imekatwa, inafika mahali wakati inaonja maji na inachipuka. Bwana anasema utakuja kuchipuka kama utafuata sheria za Mungu, kama utatii sheria za Mungu. Hatatembea na wewe, hatakula na wewe, hatakunywa na wewe, hatasali na wewe, hatalala na wewe, atafanya kila jambo maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata yale ambayo umeona ni magumu kwako, lakini si magumu kwa Mungu. Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Pokea sifa, Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Pokea sifa. Bwana, pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Zaburi 125. Soma mstari ya kwanza na hiyo ya pili.
Pokea sifa Bwana, Bwana
Bwana pokea sifa,
pokea sifa
pokea sifa, Bwana pokea sifa.
Bwana.
Tasoma Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana abariki andiko.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale watu ambao wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamtumainia Bwana, wewe ni kama mlima Sayuni ambao haitatingizika, itakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hautatingizika hata shida ikikuja, hata nini ikikuja, hata mawimbi ikikuja, hautatingizika kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndugu yako na dada yako wakikukataa, lakini utajenga kwa mambo yake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Ndugu yangu, dada yangu, hautatingizika kamwe, kwa sababu unamtumainia Bwana, naye atakujenga kwa mlima Sayuni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Bwana apewe sifa. Watu ambao wamempokea Kristo wanaomba na yeye, hata jamii yake, hata watoto wake, hata wewe mwenyewe, mawazo yako yote ni kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hautatingizika kamwe, utakaa milele kama vile mlima ilizunguka, kama vile walizunguka mlima cha Sayuni, ndio wewe pia utazungukiwa na uwepo wake Yesu Kristo na utukufu wa Mungu. Hautakaa, utakaa shida, hautaona mauti, hautaona matatizo, utaona mabaya ndani mwa maisha yako, kwa sababu kwa uwezo wako na nguvu zako zote na imani yako yote umemtumainia Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kupanda kwa mlima ambao haitatingizika. Bwana asifiwe. Utakaa naye milele maishani mwako, utakaa naye, utakula naye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa mgonjwa, hata watu wakikusonga, hata watu wakikukataa, hata kama utakuwa na mahali pa kuenda, lakini kama imani yako iko kwa Mungu, hutatingizika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utatingizika, utakaa milele na utazungukiwa na mlima Sayuni kama vile watoto wa Mungu wamezungukwa. Shida itakuona, vita havitapita kwako, magonjwa itapita kwako, matatizo itapita kwako, watoto wako watabarikiwa, hawatalaniwa, wataona baraka zikiteremka ndani ya boma. Hata wachawi watashangaa, hata wabaya watashangaa, hata wenye vita watashangaa, hata wale wanakupiga usiku na mchana watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utaona baraka zikimiminika ndani mwa maisha yako. Bwana asifiwe. Najua walikuwa wamekufungia hata uoni kitu. Ukitembea ni kicheko, ukifanya nini ni kicheko. Hey, amesomesha watoto. Hey, wanafanya nini? Hata boma imeporomoka. Lakini hao watu watashangaa. Kuna wakati watakusalamia kwa heshima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakusalamia kwa heshima kwa sababu Mungu atakuwa amekulea, amekubeba, amekupandisha, amekujenga kwa mambo isiyotingizika. Bwana asifiwe. Hao watatingizika tu wakienda na wewe ukienda mbele. Bwana asifiwe. Kwa sababu utakuwa umepeleka mizizi Mungu atakuwa amekupenda. Mungu atakuwa amekutakasa. Mungu atakuwa ametakasa boma lako. Mungu atakuwa ametakasa watoto wako. Hata vitu ambao unavyo kwa boma, Mungu atakuwa anapandisha. Hata shamba haimei, haikui, lakini mahindi itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utakuwa na shamba nusu eka, lakini utavuna makunia hata 50. Watu watashangaa ulienda kuiba. Lakini kwa uwepo wake Yesu Kristo, kwa sababu umemtumainia, anakaa na wewe kila wakati, anakujenga kila wakati. Damu yake imekunyunyishia, damu yake imekaa karibu na watoto wako, damu yake imekujenga. Hutatingizika dada yangu, hutatingizika Mungu wangu mzee, kwa sababu uwepo wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umtumainie Mungu kwa maisha yako yote. Wacha mambo yote ambayo unafanya. Wacha vituko yenye unafanya. Wacha hata umekuwa kwa nyumba ama kwa boma la watu, lakini umekuwa kama jogoo, unawika usiku na mchana. Bwana asifiwe. Hata ukitokezea huko kila mtu anakujua tu, mke wa fulani anakuja. Ulipata watoto wa mtu kama wamependana, lakini umefika pale umeweka nini mbele zao. Bwana asifiwe. Umewagawanisha. Bwana asifiwe. Lakini walikuwa wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, wanasali pamoja, wanakaa pamoja, lakini wewe mama ambaye ulienda kwa hiyo boma umewatenganisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatokanga na malongo ya wazee asubuhi usiku. Hata wanaenda kucheck kuangalia kuna pesa. Bwana asifiwe. Mzee amelala. Yeye anangorota tu hujui. Na yeye anajifanya ati anaenda nje. Kwanza anaangalia mzee, anaona anangorota anaenda. Anachomoa long mahali ameenda. Ameweka ameenda nayo nje. Anakagua, anakagua, anakagua. Anatoa pesa. Anaweka kwa mfuko, anarudisha long pale. Mzee akiangalia kama ni mlevi. Mzee akiamka asubuhi, si niliingia hapa na pesa. Mahali ulienda kwa ulevi wako, watu wamekunyang'anya. Kumbe ni mke wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nyinyi wazee msiende kuhesabia pesa kwa choo. Bwana asifiwe. Mke ni wako, Mungu ndiye alikupea, Mungu alikupatanisha na yeye. Vyako ni vyake na vyake ni vyako. Mpendane. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendane. Nyinyi ni mwili mmoja. Mjenge kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendane maishani mwenu. Mpende watoto wenu. Ndio Mungu atashusha baraka ndani ya maisha yenu, ndani ya nyumba yenu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Ni lini nitapita kwangu? Lini utapita kwangu? Natamani kuigusa pindo lako Yesu. Lini utapita kwangu? Kwa maombi. Kwa maombi. Tusimame. Natamani kuigusa pindo lako Yesu. Lini utapita kwa maisha yangu? Tusome karibu tuombe. Lini utapita kwa maombi?
Lini utapita kwangu?
Kwa maombi.
Lini utapita?
Jifikirie tu ndani ya moyo wako. Natamani kuigusa pindo lako Yesu. Lini utapita kwa maombi? Labda shida yenye unapata, umepeleka pesa yako kwa madhabahu mabaya.
Lini utapita kwangu?
Jichunguze tu, pesa yako ulipeleka wapi? Ukawacha nyumba ya Bwana. Yesu, lini utapita kwangu?
Kwa njia zangu,
Baba, lini utapita kwangu?
kwa njia zangu,
Oh, lini utapita kwangu? Oh, natamani kuligusa pindo lako Yesu.
natamani pindo lako Yesu, lini utapita kwa watoto wangu,
Baba, lini utapita kwangu? Baba, lini utapita kwangu?
kwa watoto wangu.
Baba, lini utapita kwangu? Oh, natamani kuligusa pindo lako Yesu.
Natamani pindo lako Yesu, lini utapita kwa maisha yangu.
Baba, lini utapita kwangu? Baba, lini utapita kwangu?
Chunguza tu ndani ya moyo wako.
Baba, lini utapita kwangu?
Unapitia shida, unapita kwa matatizo kwa sababu ya sadaka ulipeleka kwa madhabahu mbaya.
Oh, natamani kuligusa pindo lako. Lini utapita kwangu?
Kwa boma langu,
Baba, lini utapita kwangu?
kwa boma langu,
Lini utapita kwangu? Oh, natamani kuligusa pindo lako Yesu.
Yesu, lini utapita kwa maisha yako?
Oh, lini utapita kwangu? Baba, lini utapita kwangu?
Jehova Mtakatifu,
Baba, lini utapita kwangu?
lini utapita?
Natamani kuligusa pindo lako Yesu.
Pindo lako Yesu,
Baba, lini utapita kwangu?
kwa watoto
Baba, lini utapita kwangu?
watoto wao.
Oh, lini utapita kwangu? Natamani kuligusa pindo lako Yesu.
Amini tu, amini tu, amini. Yesu,
Baba, lini utapita kwangu?
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa utatu ni wewe Jehova. Roho Mtakatifu kwa utatu ni wewe Jehova. Roho wa Mungu kwa utatu ni wewe Jehova. Baba, naacha mbele zako. Roho naacha mbele zako. Mtakatifu naacha mbele zako. Na hao watoto Jehova, na hao viongozi Jehova, na hao washiriki Jehova, na weka mikononi mwako, na weka mikononi mwako, na weka mikononi mwako. Roho wa Bwana teremuka, Roho wa Kristo teremuka, Roho wa Yesu teremuka, Roho wa Yesu teremuka, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni. Unajua kila mtu maisha anapitia, unajua kila mtu ahadi ambayo ako nayo, unajua kila mtu ahadi anakaa, unajua kila mtu kwa boma lake, unajua kila mtu wakati anakaa, maji anapita, maisha anahangaika, shida anahangaika, maji anapita, magonjwa anapitia, baba anasikia, binti hata anasikia. Baba ni wewe, Roho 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 ni wewe. Baba nakuita, Roho nakuita, Roho nakuita, Roho nakuita. Oi, light. Ai, light contention basaida. Holy nation basaida light. Mtakatifu nateka nyara nguvu za mapepo, nguvu za wachawi, nguvu za wabaya, nguvu za magonjwa, nguvu za mapepo katika jina la Yesu. Toka! Haya.
Kwa jina, toka!
Toka!
Kwa jina, kwa jina la Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hawa watoto wameteseka siku nyingi. Shetani anawafuata kila wakati. Shetani anawahangaisha kila wakati. Shetani anawahangaisha kila siku katika jina la Yesu.
So,
Toka! Toka!
toka! Jina so, toka!
Toka!
Jina la Yesu, toka!
Toka!
Kwa jina la Yesu, toka!
Toka!
Kwa jina la Yesu, toka!
Toka!
Kwa jina so, toka!
Toka! Toka!
Kwa jina la Yesu, toka!
Shetani! Toka!
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Toka! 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 Toka!
Oh, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi mtakatifu. Haleluya, Yesu Kristo. Oh, Yesu mtakatifu, mtakatifu. Oh,
Watu waliokufa ambao hawakujua Mungu wanatembea ndani ya watoto, wanatembea ndani ya viongozi, wanatembea ndani ya kanisa katika jina la Yesu.
kwa jina la Kristo Yesu. Oh, kwa jina la Kristo Yesu. Ushakipesa kwa jina la Yesu. Oh, kwa jina la Kristo Yesu. Ushakipesa
Toa!
mtakatifu.
Naondoa kwa utakatifu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Yesu.
Toa! Kwa damu iliyotiririka msalabani naondoa.
Kwa Yesu Kristo.
Toa! Jina la Yesu. Toa! Jina la Yesu.
Hakika.
Toa! Baba, utalinda hawa watoto,
Linda Bwana Naitisha uwepo wa Kristo.
Baba Yesu.
Naitisha nguvu za Kristo.
Mtakatifu.
Naitisha uwezo wa Kristo.
Mtakatifu Yesu.
Teremka ndani.
Teremka Yesu.
Damu iliyotiririka.
Mtakatifu.
Damu ya msalaba.
Mtakatifu.
Osha watoto.
Osha Yesu.
Nyunyisha ndani ya watoto.
Nyonyesha Yesu.
Bariki watoto.
Bariki Yesu.
Inua watoto.
Inua.
Tembea nao.
Tembea Yesu.
Tembea nao.
Tembea Baba.
Tembea nao.
Tembea Yesu.
Tembea nao.
Tembea Baba.
Tembea, tembea.
Tembea Yesu.
Tembea, tembea.
Tembea Jehova.
Tembea, tembea.
Tembea Baba.
Baraka Jehova.
Baba.
Naitisha Baba.
Yehova.
Ndani mwao Baraka za Bwana.
Yehova. Mtakatifu.
Baraka za Mungu.
Yehova.
Baraka za Kristo.
Yehova.
Baba Roho.
Yesu.
Baba leta.
Leta Bwana.
Roho leta.
Leta Bwana.
Roho leta.
Leta Yesu.
Roho leta.
Leta Bwana.
Roho leta.
Leta Yehova.
Roho leta.
Leta Mtakatifu.
Roho leta.
Leta Baba.
Leta, leta.
Leta Yehova.
Leta, leta.
Leta Yesu.
Kwa
Kwa jina la Kristo Yesu mtakatifu. Oh, oh,
Wewe Mtakatifu. Najua unaweza.
haleluya.
Najua unatenda.
Wewe Jehova.
Uwepo wako unaonekana.
Mtakatifu.
Nguvu zako zinaonekana.
Uwezo wako Yesu.
Nguvu zako zinaonekana.
Utakatifu Yesu.
Baba nakuona ni wewe.
Kwa mamlaka yako.
Baba naona ni wewe.
Kwa nguvu zako Yesu.
Hakuna kitu ambacho nakuuliza.
Kwa Roho Mtakatifu.
Baba niwache kutenda.
Ni wewe Mtakatifu.
Baba nakuuliza Yesu.
Ni wewe Yesu.
Teremka siku ya leo.
Teremka Mtakatifu.
Teremka siku ya leo.
Teremka Baba.
Teremka siku ya leo.
Teremka Yehova.
Inuka Yesu.
Inuka Yesu.
Inusha kanisa.
Yesu Mtakatifu.
Inua kanisa.
Inua Baba Yesu.
Inua watoto wako.
Inua watu wako Yesu.
Inua watoto wako.
Inua Mtakatifu.
Inua nyumba zao.
Inua Yesu wangu.
Inua, inua.
Inua Yesu Kristo.
Inua, inua.
Inua Yehova Baba.
Inua, inua.
Inua Yesu Kristo.
Inua, inua.
Inua Yehova Baba.
Inua, inua.
Inua Yesu Kristo.
Inua.
Ondoka.
Oh Yesu Kristo. Haleluya. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Oi, mtakatifu. Alright. Alright, kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu. Odi mtakatifu. Osha. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Oi, mtakatifu, mtakatifu. Odi, odi, mtakatifu. Ai, mtakatifu, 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 mtakatifu. Haleluya.
Mtakatifu usiwawache.
Final.
Watoto wako Jehova wakitoka hapa wakutane na amani, waone baraka,
Odi mtakatifu. Mtakatifu
Baba mwenye uwezo.
waone uwepo wako, waone nguvu zako, waone uponyaji wako, waone nguvu zako, waone baraka Jehova, ikiteremka ndani mwao, ikitenda kazi, ikiwainua, ikiwajaza.
Kwa nguvu Mungu mwenye nguvu Yehova. Mtakatifu Yesu. Kwa uwezo wako Yehova. Kwa nguvu zako Yehova. Mtakatifu Yesu. Kwa uwezo wako Yesu. Kwa nguvu zako Yehova. Kwa Roho Mtakatifu.
Roho badilisha maisha ya tabu, Yesu tabadilisha maisha ya magonjwa, Roho badilisha maisha ya shida, Roho badilisha maisha ya laana, Yesu badilisha, Roho badilisha, Roho badilisha, Roho badilisha, Roho badilisha.
Badilisha Mtakatifu. Badilisha Mungu wa majeshi. Badilisha Yesu Kristo. Badilisha Mtakatifu. Badilisha Mungu wa majeshi. Badilisha Mungu wa Mtakatifu. Badilisha Yesu Mtakatifu. Badilisha Mtakatifu. Badilisha Jehova Jireh. Badilisha Mtakatifu. Badilisha Mtakatifu. Badilisha Mtakatifu. Badilisha Mtakatifu.
Hali, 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 hali mtakatifu.
Baba usiwawache, utatenda kwa sababu, utatenda kwa sababu nguvu zote.
Haleluya. Haleluya mtakatifu. Oi mtakatifu Yesu.
Baba, nimeona ukionekana ndani mwa watoto Baba, nimekuona
Haleluya Yesu.
Mungu wa majeshi Masihi.
ndani mwa watoto wako, nimekuona ndani mwa kanisa hili, nilikuona Baba.
Baba mtakatifu. Baba Yesu. Haleluya.
Roho usiwawache, tembea nao usiku na mchana, tembea nao tembea nao usiku na mchana.
Baba, tembea na Yesu. Tembea Jehova Jireh. Tembea mtakatifu.
Baba, usiwawachilie, wafanye kazi yako, wafanye kazi yako, wafanye kazi yako.
Mtakatifu Yesu. Yesu Kristo. Yehova Bwana. Mungu wa Yesu.
Na wale walipotea njia wakipeleka pesa kwa waganga, Baba uwasamehe, Roho wasamehe, Roho wasamehe, Roho wasamehe, Roho wasamehe, na waombea msamaha Baba, wasamehe, Roho wasamehe, Roho wasamehe, wajenge kanisa lako.
Yesu. Wasamehe. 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 Mtakatifu. Wasamehe. Wasamehe. Wasamehe.
Haleluya.
Ni wewe Mungu, usiwawache, usiwawache Baba, usiwawache Mtakatifu.
Mtakatifu. Mtakatifu. Mtakatifu.
Yale sijaomba Kristo, ushuke uombe.
Yesu.
Yale sijanena, Roho ushuke unene.
Yeah.
Katika jina lako naomba hata na kuamini.
Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Umbali umenitoa Bwana Baba wewe ni Ebeneza. Baba umbali umenitoa Baba wewe ni Ebeneza. Asia umbali umenitoa Baba ni Ebeneza. Umbali
Umenitoa Bwana. Ni Ebeneza. Umbali Jehova.
Wewe ni Ebeneza.
Jire umbali umenitoa Bwana.
Wewe ni Ebeneza.
Angazia Baba Yesu mtakatifu
Umenitoa Bwana.
Jehova.
Wewe ni Ebeneza.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi ya shangwe, makofi ya furaha, makofi ya ushindi, makofi ya baraka, makofi ya wema, makofi ya uwepo wa Bwana, makofi ya shukurani. Ambia Bwana asante, ambia Yesu asante, ambia Yesu asante, ambia Yesu asante. Ay. Piga Yesu makofi, piga tupewa, piga. Aha, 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 ehe, aha, aha. Haleluya,
Tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante wa.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante wa.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante wa.
Haleluya, asante.
Wewe ambia Yesu kwa furaha ya Bwana. Haleluya, tumwambie Bwana asante wa.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa kazi yake tumwambie Bwana asante wa.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa wema wake tumwambie Bwana asante wa.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa nguvu zake tumwambie Bwana asante wa.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa wema wake tumwambie Bwana asante wa.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Furahia upendo wa Bwana Yesu Kristo, ametenda mema ndani ya maisha yake. Nasema ya kwamba wanaomtegemea watakuwa kama mlima Sayuni, hautatingizika. Wachawi hawatakutingizika, waganga hawatakutisha, wabaya hawatakutisha. Haleluya, tumwambie Bwana asante wa.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante wa.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa kazi yake tumwambie Bwana asante wa.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa wema wake tumwambie